Tukiendelea na zingatio la saba ama nukta ya saba, mwandishi anaendelea akisema kwamba hakika israfu ni yenye kuleta pupa la kupata, na pupa linaletea mambo matatu. Yaani pupa linasababisha mambo matatu. Jambo la kwanza, kukosa kukinai. Kukosa kukinai kunapelekea kukosekana shauku ya kuhangaika na kufanya kazi, hali inayopelekea kwa mwenye kukosa kukinai daima na malalamiko na wala sio shukurani, na kumsukuma kwenye viwanja vya uvivu. Hivyo huacha mali safi inayotokana na chumo la halali na anatafuta yale yasiyo na tabu wala uchovu katika mali zisizo halali kisheria, na kupoteza katika njia hiyo au hupotea katika njia hiyo tukufu na hadhi yake.
Asante sana Sheikh Hashim. Kuna athari gani katika kukosa kukinai hususan ukifungamanisha zaidi na uchumi?
Asante sana ndugu mtangazaji. Katika zingatio la saba, kama ambavyo mwandishi wetu anatueleza, kuna athari tatu za israfu, na mojawapo ni kukosa kukinai, yani kutotosheka. Mtu ambaye anakosa kukinai ni rahisi sana kuingiwa na uvivu. Kwa nini? Kwa sababu anakuwa haridhiki na kile ambacho anakuwa anakipata, hatosheki na kile ambacho anakipata, kana kwamba kile kitu ambacho anakipata yeye anaona kwamba ni kidogo tu, na hivyo badala yake anakuwa hana shukrani. Kutokuwa na shukrani, basi waga analalama. Kwa kule kutokukinai, kutokuwa na shukrani na kulalamika, kuona kwamba kila siku unapunjwa, basi unaona hata hakuna haja kuweka jitihada tena, badala yake unaenda kwenda katika mlango wa pembeni, kana kwamba unatamani vile ambavyo unakuwa unapupa, unatamani kupata mafanikio ya haraka ambayo mengine yanapelekea mpaka katika kuvunja sheria. Kwa nini? Kwa sababu tu ya kutaka kujipatia kile ambacho unakitaka katika muda mfupi.
Haya, asante sana kwa hilo. Moja kwa moja tukiweza kuendelea katika nukta hii ya saba ambayo ni nukta ya mwisho, msimulizi wetu bado anaendelea kutusomea kwa uzuri kabisa.
Na katika ile tija ya pili katika usawa wa mtu ambaye anafanya israfu, mtu anapata tija hiyo ya pili ikifahamika kwa jina la kuvunjika moyo na kula hasara. Anapoteza malengo na kuwa karibu na uzito katika masuala yake, na anakoseshwa uwepesi na msaada mpaka inamthibitikia kauli mashuhuri, mwenye pupa ni mla hasara na kuvunjika moyo. Athari za pupa na kukosa ukinaifu ni zenye kwenda kwenye ulimwengu wa viumbe hai kwa mujibu wa sheria na mwenendo wa maisha ya kila siku. Hakika mimea kupata riziki zake za lazima ni kwa sababu ya ukinaifu wake wa kimaumbile, na wanyama kutoka wenyewe kutafuta riziki kwa shida inayoonesha kiasi gani mwili unapata shida katika kufanya pupa kwa kiwango cha manufaa makubwa yanayopatikana katika ukinaifu. Hakika kutiririka maziwa, chakula chenye lishe bora, kwenda kwenye kinywa cha mtoto mdogo dhaifu, pasi na kujua wapi yanatokea kwa ukinaifu wao, kama inavyobainika katika hali zao, au wanyama wanavyokimbilia kwa pupa na tamaa kwenye riziki zao zenye mapungufu na kuchanganyika changanyika na ithibati ya yale yanayozungumza. Ama hali ya samaki wakubwa wasio na akili, wasio na ukinaifu wa kupata riziki zao kwa ukamilifu, na kushindwa wanyama wenye uhodari mfano wa bweha na kima kupata mawindo yao kwa ukamilifu licha ya pupa lao la kuwinda, wanabakia wembamba vile vile. Ni alama nyingine ya kubainisha kuwa sababu yake ni pupa kubwa la kupata mashaka na shida, na yale ambayo sababu yake ni ukinaifu, nayo ni raha na furaha.
Tumeweza kuona kuwa katika nukta hii ya saba bado kuwa kuvunjika moyo na kula hasara ni miongoni mwa athari ambazo zinapelekewa na israfu. Sheikh Yusuf, hili linatufundisha nini?
Asante sana, asante sana ndugu mtangazaji. Ni kwamba msikilizaji wangu mwema, upo msemo unaweza kuweka wazi pia kusaidia hapa. Inasema methali moja, igri gari alwuhush ghair rizqaka lan tahush, we kimbia kama wanyama wanavyokimbia, lakini kisicho chako, kisichokuwa riziki yako huwezi kukipata kabisa. Ni kuwa kuvunjika moyo na kula hasara kunapatikana kwa sababu ya mtu atakapotumia jitihada zaidi ya uhalisia, sio kwamba ndio sababu ya mafanikio. Mafanikio ni kutumia jitihada ndani ya mipaka na kumtegemea Mwenyezi Mungu na kutokuwa na pupa na kuamini kuwa yote yanafanywa na Mwenyezi Mungu. Lakini kinyume chake mtu atapata hasara, na mwandishi ametupa mifano hapa iliyo hai. Mfano mmoja ni angalia katika kanuni ya maisha na riziki zinavyopatikana. Tunayo miti, tuna miti kama mbele yako msikilizaji wangu mwema, kuna mwembe au kuna mchungwa au hata kama kuna mwarobaini. Ujue kwamba huo mwembe, mchungwa au mwarobaini ulioko mbele yako nao unapata riziki yake. Una umri wa kuishi na unaendelea kula mpaka utakapofika mwisho wa riziki yake. Mwembe huo hauendi sokoni wala hauendi shamba wala hauendi ofisini, lakini riziki yake inakuja hapo hapo. Na angalia wanyama ambao wanahangaika na wanatumia nguvu na uwezo mwingine, vipawa vingine, na wakati mwingine wanapata kiwango kidogo zaidi kuliko hata hivyo ambavyo vilivyotulia. Lakini tumwangalie mtoto mdogo ambaye yuko tumboni na anapata riziki yake kule kwa namna ambayo Mwenyezi Mungu alivyompangia. Lakini mtoto mdogo pia baada ya kuzaliwa na kupewa riziki yake, akiwa hata hajui inapatikana vipi wala hana jitihada yoyote, lakini anaipata. Kadhalika kuna wanyama au viumbe samaki kwa mfano, kuna samaki wakubwa ambao kwa kawaida wanatambulika kwa hali ambao wanaowajua samaki walivyo, kama hawana ujanja mkubwa wa kutafuta, lakini hupata riziki zao kwa namna nyepesi zaidi. Wakati wanyama wajanja kabisa walioko nchi kavu na kukimbia huku na kule, mara nyingi hupata haba ukilinganisha na wao. Na kwa hivyo hii mifano mitatu inaweza ikatuweka wazi kupata hasara na kuvunjika moyo. Asante mtangazaji.
Asante sana Sheikh Yusuf kwa maelezo mafupi lakini yenye maana kubwa zaidi. Moja kwa moja tusipoteze muda, kwa kuwa ndo nukta yetu ya mwisho katika risala ya uchumi. Turudi kwake msimulizi wetu Sheikh Suleiman.
Mwandishi wetu anaendelea kuwasema katika kitabu chake, ama uchumi unapelekea ukinaifu na ukinaifu na za utukufu kwa mujibu wa hadithi. Utukufu kwa mwenye kukinai na idhlali kwa mwenye tamaa. Na shauku inaongezeka kwa kuhangaika na kufanya kazi na kupelekea katika bidii na kufanya bidii. Kwani mtu anapohangaika siku moja na kupata ujira wake jioni, kama hivyo anahangaika siku ya pili kwa sababu ya siri ya kule kukinai kwake. Ama mwenye kufanya israfu hatohangaika siku ya pili kwa kukosa ukinaifu, na hata atakapohangaika hatahangaika kwa shauku. Kama hivi ndivyo ulivyo ukinaifu uliojaa uchumi unavyofungua mlango wa shukurani na kufunga mlango wa malalamiko, na anabakia mwanadamu kwenye shukurani kwa uhai wake na ukinaifu, Hautazami mtazamo wa watu, kwani haina haja nao. Hivyo inajifungulia mlango wa ikhlasi na kufunga waria. Nimeshuhudia madhara mengi makubwa na hasara nzito zinazotokana na israfu na kukosa uchumi. Nimeziona kwa mapana sana kama hivi inavyofuata.
Haya, hivyo ndivyo risala ya uchumi ilivyo kwa uzuri kabisa, kama tunavyoona kuwa uchumi unapelekea ukinaifu, lakini pia ukinaifu nao unazaa utukufu kwa mujibu wa hadithi iliyokuwa maarufu zaidi. Lakini pia hivyo hivyo ukinaifu uliojaa uchumi unavyofungua mlango wa shukrani na kufunga mlango wa malalamiko. Hiyo ndio risala ya uchumi inavyotueleza na kuweza kutufundisha kama alivyoandika mwandishi wa kitabu hiki Sheikh Saidi Nursi. Kwa moja tukirudi kwako msimulizi wetu, kipi ambacho hasara ambazo zipo lakini pia zilizokuwa nzito na zinazotokana na israfu na kukosa uchumi ni zipi, kama anavyoendelea kuandika mwandishi wa kitabu hiki?
Anaelezea tukio ambalo lilimfika mwenyewe mwandishi. Anasema, nilikwenda kwenye mji fulani kabla ya miaka 9 samahani. Ulikuwa wakati huo ni msimu wa kipupwe, hivyo sikuwahi kushuhudia chemchemi zake za kheri na uzalishaji. Mufti ambaye Allah amrehemu akanambia, watu wetu ni mafakiri na masikini. Akakariri kauli yake hii mara nyingi. Alikariri manake watu wetu ni mafakiri na masikini kila wakati, na iliniathiri kauli yake hii sana, ikanijaza huruma, nikabaki nawaombea rehema na nikawa napata machungu kwa hali za watu wake. Kwa kipindi chenye kufikia miaka 6 na baada ya miaka 8 nirejea tena kwenye mji ule, na ulikuwa ni wakati wa kiangazi, na macho yangu yakavutiwa na bustani yake. Nikakumbuka kauli ya yule mufti, nikasema katika hali ya kushangazwa, subhanallah, hakika mazao ya mabustani na mashamba haya yamezidi mahitajio ya mji kwa kiwango kikubwa. Na ilinitosha watu wake kuwa ni matajiri. Nikabaki kuwa ni mwenye wasiwasi na swala hili, lakini nikabaki na uhakika, wala sikuhadaika na sura ya nje. Nikadiriki yakini kabisa kwamba baraka ilikuwa imeondoshwa ndani ya mji huu kwa sababu ya israfu na kukosa kuwa wachumi. Na ndilo jambo lililompelekea yule mufti kusema, watu wangu ni mafakiri na masikini. Licha ya kiwango hichi kikubwa cha chemchemu za kheri na mali za hazina, hakuna shaka yoyote kwamba imethibiti kwa uzoefu kuwa kutoa zaka na kuwa mchumi katika ibada ni sababu mbili muhimu za kuzidisha na kuleta kheri na baraka. Ama israfu na kuzuia zaka ni sababu mbili kuu za kuondosha baraka. Na amefasiri Ibn Sina, mwanafalsafa na mwalimu wa mafilosofi wa Kiislamu na mkuu wa matabibu, aya hii ifuatayo ni aya 31 katika sura 8 ambayo ni Suratul A'raf. Inasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, kulu washrabu wala tusrifu. Tafsiri yake, na kuleni na kunyweni na msifanye israfu. Kwa zawia ya kitabibu kwa beti za kishairi zenye maana. Nimekusanya tiba kwenye beti mbili pekee, na kauli bora ni kufupisha maneno. Punguza chakula unapokula baada ya kula, na shifaa ni katika kusaga chakula. Hakuna hali ngumu kwa mtu kama kuingiza chakula juu ya chakula. Mwisho wa kunukuu.
Kama tulivyoona kuwa mwandishi alivyoandika kwa sababu mbili kuu au sababu mbili muhimu ambazo huzidisha na kuleta baraka, kutoa zaka na kuwa mchumi.
Sheikh Yusuf, hili linatufundisha nini sisi kama watu ambao tunatakiwa pia kuweza kufanya uchumi?
Asante ndugu mtangazaji, ni kwamba maelezo yote haya yaliyokuja na kisa kilichotolewa na Sheikh juu ya ule mji inaonyesha kuwa mambo mawili hasa ni ya msingi sana ili kuweza kupata baraka na kuongezeka kwa neema. Kwamba zaka itolewe, sadaka pamoja na zaka kwa ajili ya Allah, lakini pia kufuata uchumi. Ama ni kwamba hakuna shaka yoyote kwamba imethibiti hivyo katika maelezo. Ama vile vile kinyume chake basi itakuwa kupata hasara. Kwa maana ya kwamba ikiwa kuna israfu na pia kuna kuzuia zaka, itakuwa ni sababu za kuondokana na baraka.